Yes, matrader wengi wanakuonesha profit za magari, manyumba ya kifahari na mali walizonazo, lakini hawakuambii ukweli huu. Ndani ya sekunde hizi zinazohesabu hapa, nataka niwe nimeshaweza kukuambia trader nyuma ya pazia. Tamaa, unakuta trader ana trade kwa hisia, kwa sababu amepata mtaji, kwa sababu ameona mtu mwingine ametengeneza faida na yeye anataka atengeneze faida, hivyo anaingia sokoni bila kuwa na plan, hivyo inampelekea kuweza kupoteza hela yake. Unapo trade unatakiwa kutrade kwa mpango, mkakati, kuwa na mkakati ambao unakufanya ufanye trade yako kwa usahihi. Usitrade tu kwa sababu umemwona mtu mwingine ana trade au umeona mtu mwingine ametengeneza faida. Acha hisia katika trade. Technical analysis, unatakiwa kuwa unajua kufanya research ya kuchambua ipi ni token sahihi kwa ajili ya kuifanyia trade, yani muda wa kuingia na muda sahihi wa kutoka. Account management, unatakiwa ujue kwamba na mtaji wangu aidha wa dola 100, inabidi ni ugawe katika mafungu, nisiingie na mtaji wote katika trading, kwa sababu nikiingia na mtaji wote katika trading naweza nikauchoma wote. Kwa hiyo nitagawa mtaji wangu katika makundi, nitaingia aidha na dola 10 na dola 10 na dola 10, hivyo nakuwa nafanya trading ambayo ina mikakati. Kwa hiyo kila dola 10 inaweza ikaniletea dola 20 au dola 30. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na account management katika trade yako, na hizi ndizo siri ambazo matrader hawatakwambia na zinawapelekea watu wengi kuweza kupata hasara. Kama unataka kuzijua hii siri in deep, andika neno nidhamu kuja DM Shitcoin and change your life.